Suffering is but for a while. Mark 5 verse 25. Now a certain woman had a flow of blood for 12 years and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grew worse. When she heard about Jesus, she came behind him and he crossed the crowd and touched his garment. For she said, "If only I may touch his clothes, I shall be made well." Father, I thank you because of your faithfulness. Thank you because of your word. I bless everyone listening and watching in the name of the Lord Jesus. For this moment of time, I pray that whoever is suffering now will understand and know it is for a while. It is not going to take long. It is for a while. And I declare now in Jesus' name, everything now which is making your child to cry, to come to stop in the name of Jesus Christ. I bless you, Lord. In Jesus' name I pray and I believe. Suffering is for a while. I want to speak about this because of our lives and because of everyone, so wherever he is in your home, watching you under my voice, watching, driving everywhere, kila mahali ulipo, nataka nikutangazie kuumia na kuhangaika ni kwa muda. Hautakaa katika shida miaka yote, hautakaa katika kuogopa miaka yote, hautakaa katika kuumia miaka yote. Neno linatuambia ya kwamba this woman, she suffered many things. She suffered because she was sick for 12 good years. In suffering is for good 12 years. And he suffered in the hands. She suffered. She suffered in the hands of physicians. Madaktari wote walimtibu, madaktari wote walimhudumia, lakini neno linasema aliendelea kuumia. Lakini alipokuwa alikuwa anaumia, akatambua ya kwamba Yesu ndio jibu ya maisha yote. Na neno linasema ya kwamba hakuenda kumuona, hakuenda kwenda kuambia watu wamtengenezee njia, hakuenda kuambia watu anataka kutendewa. Aliamua na moyo wake, mimi nimeumia katikati ya watu, hakuna mtu atajua siri zangu. Nimeumia katikati ya marafiki, hakuna rafiki atajua shida zangu. Kuanzia sasa wamenitenga, wamenionea kwa sababu ya kitendo ninapitia, lakini sasa nataka mmoja ambaye ajali na vile nilivyo. Nataka nikwambie mpendwa, Yesu ajali na vile ulivyo. Nataka nikwambie mpendwa, Yesu ajali ya kwamba watu wamekuonea. Yeye anasema ya kwamba kuja kwangu na shida zako nami nitakupumzisha. Mama akaenda na shida zake kwa Bwana, akaenda akakusa nguo lake. Alisema tu nikiwa nitakuza, hakusema niwekelee mikono, hakusema nineneshe, alisema tu nikikusa ninajua nitapona. Na mama akaenda kwa siri katikati ya wanaume kina Petro, wanaume 12 na multitude we are there, lakini hiyo haikuzuia asiweze kupokea uponyaji wake. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, dada mpendwa, unaponitazama, unaponisikia, ukiwa chini ya uwepo wangu, ukiwa chini ya sauti yangu, nataka nikwambie Yesu atakutoa katikati ya makutano na atakupona kukiwa na wengine wanaumia, kwa sababu lazima utambue uwepo ndani yake. Haleluya! Lazima utambue uwepo wa Bwana ndani yake. Yeye ndiye anahitaji kukupona. Najua unaweza kuwa ni mgonjwa, nataka utambue ya kwamba Yesu anaponya. Oh, haponyi kwa sababu kuna watu wako pale wanakutazama. Unapona kwa sababu unajua Yesu anaweza. Unaweza kuwa umevutwa, unaweza kuwa una chakula, unaweza kuwa umekataliwa, umekosa kuwa unaonewa. Nataka nikwambie Yesu anafuta madharau yote. Umedharauliwa ya kutosha, wamekudharau kwa muda. It is for a while, it is for a while, it is for a while. Lakini hiyo muda inaenda kuja kikomo ili Bwana aweze kukuinua tena. Wamekushusha leo, natangaza kuinuliwa. Wamekuonea leo, natangaza kuanzia leo heshima itakurudia ukitambua nguvu zilizo ndani ya Yesu, katika jina la Yesu. Mnenaji akasema ya kwamba ninainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi?
Daudi alitambua ya kwamba msaada wake uko ndani ya Bwana, na ndio mama aliyeumia miaka 12 kutokwa na damu alitambua ya kwamba Yesu ndiye ako na jibu. Unaweza kuendea rafiki akwambie tuko pamoja, lakini kesho hayuko pamoja na wewe. Hata saa hiyo anakuambia tu to soothe your heart, but nataka nikwambie kuna mmoja anakujali. Inua mkono wako mahali ulipo, ambia Bwana, kuanzia leo ondosha aibu, ondosha kuonewa, ondosha kudharauliwa katika jina la Yesu. Yesu ndiye ako na jibu ya maisha yako. Baba, ponya kila mmoja ambaye aliye ni mgonjwa, gusa moyo wa kila mmoja Baba, gusa kwa sababu wewe ndiye waponya katika jina la Yesu Kristo. Ponya anayelia, amefutwa, rekesha kasi. Watu wamemchekelea, wataona akiinuliwa na Bwana wa mabwana, wataibika waliotarajia aibike katika jina la Yesu. Natangaza amani, natangaza baraka, natangaza kibali, natangaza kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea amani yako, pokea kilichoibiwa katika jina la Yesu. Amen and amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you.